Ya nchi ndio sera ilivyoamua ya nchi namna ya kudeal na ugaidi, na masuala ya haki za binadamu zinakuwa hayapo tena kwenye mtu akishaamua kufanya kitendo cha kihaini na kigaidi, kwa sababu hata akisema ufate utaratibu wa haki au sheria za nchi, utaratibu utaishia kule kule kwenye hukumu ya kifo. Kwa hiyo kwa practical reasons na kwa watu ambao wanakuwepo kwenye ground, wanakuwepo kwenye wanaita the thick of the battle, wanaokutana na joto, vumbi, damu, jasho, hawanaga huo muda wa kuwaza hivyo vitu vyote, na ni watu ambao wanahitaji kurudi na yeye kwa familia zao. Kwa hiyo huwa wanalazimika. Sasa kilichotokea tarehe 29 kina qualify kwa kwanza, I hope nasikilizika vizuri.
Ya, unasikika, unasikika.
Vizuri sana.
Asante. Kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10, yani bila hata kupepesa macho, kilikuwa ni kitendo cha kigaidi. Kilikuwa ni vitendo vya kigaidi kwa sababu vilikuwa vina lengo vya kutisha serikali kwa kufanya vurugu zilizopangiliwa na sio tu na wapangaji wa ndani ya nchi. Ndani ya nchi actually walikuwa hawapo waliokuwa wanapanga, yamepangwa na nje. Unajua kitu kikiwa kina foreign agent pale, ukienda kwa DCI, Director of Criminal Investigation, au ukaenda kwa anti-terrorism police au nini, yani taratibu zote za hasa hasa hapa kwenye kuanzia tarehe 29 au before that, na kamati zote za ulinzi na usalama za mikoa yote ambayo iliathirika walikubaliana, na naamini kabisa kwamba hatua iliyofikiwa na watu walikuwa wanauliza kwa nini labda polisi hawakutumia mabomu ya machozi au labda magari ya washawasha au labda vitu fulani, kwa sababu situation ilikuwa isha tem kama hii situation iliyoko kwenye nchi ni ugaidi, na kulikuwa na jaribio pia la kupindua serikali kwa namna moja au nyingine, kwa kutumia nguvu ya umma kwenda Ikulu, kama vijana wa Nepal, Madagascar, wote lengo lao lifanikiwa kuondoa serikali. Lakini pia sio hivyo tu, sio tu kwa kutumia nguvu ya umma nje ya katiba, bali hata kuingiza na jeshi, kwamba tutawapigia makofi wanajeshi, tutahamasisha wanajeshi, ikifika muda fulani wachukue nchi wao. Sasa kwamba tuitoe Tanzania kwenye utaratibu wa kikatiba na kidemokrasia, tuwe kama nchi za West Africa kama Mali, Niger, Burkina Faso. Hivi ndio vitu ambavyo ndio tulikuwa tuna watu wa hii nchi na waandamanaji walikuwa wanataka. Na nilikuwa nasema ukienda DCI, wale wote wanaharakati ambao wanapokea fedha kutoka nje ya nchi kufanya hizi aina ya harakati ndani ya nchi, wao wanakuwa labeled kama foreign agent. Foreign agent hana tofauti na spy. Leo ukiwa jasusi ukakamatwa unaiba siri za serikali ya China unapeleka nchi nyingine unayolipwa, serikali ya China ikakukamata ikakuua, haitaambiwa mambo ya haki za binadamu, haitaambiwa itapelekwa ICC, kwa sababu hichi kinachofanyika kinacheza kwenye mstari wa ujasusi, kutoa siri za nchi ndani, lakini ukiulizwa utasema harakati na siasa, lakini watu wanatuma ripoti ndani ya nchi hawashughulikiwi kama wanasiasa, wanaharakati. Watu wa Chadema, vijana wa Chadema wapo kila siku nchini na mambo yao yanaendaga vizuri tu bila shida yoyote, hawakamatwagi. Tofauti na kuaga mwisho wa siku ni hawa wanaokuwa ni wanaharakati sasa wanaopokea hela nje ya nchi. Vilikuwa ni hatari kwa usalama wa hii nchi kwa namna ya kipekee sana na kwa nafasi kubwa. Na kilichotokea tarehe 29 vilikutanika vitu vyote hivyo kwa mpigo, ukijumlisha tu na uhaini juu, na ndivyo vilipotufikisha mpaka tukaweza kuwa na situation ambayo nchi nzima inakuwa kama iko kwenye state of emergency. Kama sikosei, level ya hatari ya Tanzania tarehe 29 ilikuwa ni zaidi ya level ya tatu ya hatari ya, yani ni level chache tu, kama sio moja ni mbili, kufananishwa na nchi ambayo ipo kwenye vita kwa in terms wa kiusalama wake, na ndio maana Hizi taasisi zote kuanzia za mitandao, kuanzia jeshi, kuanzia mapolisi, kila kitu vilifanya kazi kwa muda mmoja, kwa sababu ilikuwa ni tishio la hatari, na watu wasijaribu kulidogosha hili jambo kwamba ilikuwa ni maandamano tu ya amani, watu wanadai tu haki, polisi wakafungua risasi. No, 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 no. Tunadanganyana na tunapenda sana kupeana moyo na kuambiana, lakini vyombo tulivyonavyo kwenye hii nchi vinafahamu kazi yake, vina uzoefu, na hakunaga nchi inakuaga na amani kwa bahati mbaya. Amani huwa inakuaga inalindwa, na ndio maana hakuna nchi hata za kidemokrasia kiasi gani ambazo hazina silaha, ambazo hazina majeshi, ambazo hazina polisi, ambazo hazifundishi kwa kutumia kodi za wananchi wao vijana wenzao wanafundishwa kutumia silaha, sio kwa ajili ya kuua nguruwe wala kwa ajili ya kuua mifugo njiani huko au kwa ajili ya kwenda kuindia. Hizi zinafundishwa kwa ajili ya kupambana na wanadamu, kwa sababu wanafahamu kuna kipindi wanadamu wanaweza wakakengeuka au raia wakafanya mambo ambayo sio sahihi.